Andalia au watoto wamekuandalia kwa siku hii ya leo. Mimi ni Auntie Happy Yohana, auntie wa watoto, niko na Anko Ngoto, Profesa Bahari Kisiki kutoka Bagamoyo.
Tunaelekea kwenye vipaji maalum.
Tulikuwa tumetoka hadithi, hadithi ilikuwa nzuri kweli kweli ile. Ehe, vipaji maalum.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sofia Silvester Nyanguru, natoka katika kanisa la TAG Forest ya Kwanza kwa Mchungaji Tobias Tambikeni, nakaribisha vipaji maalum.
Amen. Lakini kukumbusha wewe mtoto aliye nyumbani, ni wasaa wako sasa wa kupiga simu kwa ajili ya kuuliza kitendawili hapa studioni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Kwa majina naitwa Karen Emmanuel Tambikeni, natokea katika kanisa ya TAG Forest ya Kwanza kwa Mchungaji Tobias Tambikeni. Naenda kuimba wimbo unaitwa Nisiteketee. Nisiteketee, siangamii, sigarikishwi, uko nami. Nisiteketee, siangamii, sigarikishwi, uko nami. Upimi kwa siku, upimi kwa miaka, unatafsiri majira, uzuiwi na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba. Moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri, katika wewe hakuna mlima wa kuniangusha. Ndani yako ninasimama, nisiteketee, siangamii, sigarikishwi, uko nami. Nisiteketee, siangamii, sigarikishwi, uko nami. Nimezungukwa nawe kila pande, nimezungukwa nawe kila pande, hakuna mlima wa kuniangusha. Majeshi ya upande wangu ni mengi sana kuliko haya dunia. Hatua zangu zaongozwa nawe, siteketei na ninadumu. Nisiteketei, siangamii, sigarikishwi, uko nami. Nisiteketei, siangamii, sigarikishwi, uko nami.
Tayari anti? Anti, ndio umemaliza au unaendelea?
Nimemaliza.
Umemaliza. Jamani, tumpongeze anti.
Watoto na Dream FM.
Ameimba vizuri sana kwa mpangilio mzuri sana.
Kaimba vizuri yani kweli una sauti nzuri.
Tuendelee. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Faraja Joel Kasebele, natokea katika kanisa la TAG Forest ya Kwanza kwa Mchungaji Tobias Tambikeni. Nitaenda kuimba wimbo unaitwa Mimi ni wa Juu.
Twende kazi.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni, najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha. Katikati ya maswali nasikia sauti ndani imebeba ujasiri, ikinitaka nikiri, ikisema mimi ni wa juu.
Juu sana, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu tu, juu sana. Sitafsiriwi kwa haya machozi na magumu, mimi ni mshindi tu, kanu isiwe Mungu. Haijalishi ni giza, yeye ni nuru yangu. Nitashinda hii vita na yote yatakwisha. Nitasimama tena, nitainuka tena. Mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu tu. Nitasimama tena, nitaibuka tena. Mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu, juu sana. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu tu, juu sana.
Anko Ngoto, huu mwaka sogea kwenye maiki. Sogea kwenye maiki.
Yaani nilijikuta
huu mwaka usipookoka ni wewe umeamua.
Aisee jamani, yaani nilijikuta kama yani namuona mwimbaji mwenyewe aliyewimba huu wimbo. Sasa nikawa najiuliza ni yeye aliyeimba.
Nikafikiri unamuona malaika.
Hongera sana.
Hongera sana, tumpongeze anti.
Sauti nzuri, unaimba vizuri.
Watoto na Dream FM.
Bwana, kuna kizuizi kwenye kuokoka hapo?
Kwa kweli Kuokoka tu.
Voko mbili zimepita zamani.
Lakini pia uokoke na umjue Mungu.
Tunaendelea na kipengele kinachofuata. Au bado vipaji maalum vinaendelea? Anamalizia. Alafu kweli anko hakuna jamani.
Ndio. Aha, anko ndio umesogea.
Hakuna anko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Fortune Aidan. Natokea katika kanisa la TAG Forest ya kwanza kwa mchungaji Tobias Tambikeni. Nitaenda kuhubiri. Somo letu linasema jina la Mungu wetu ni nani? Kuna majina mengi ya miungu, kama wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine bahari, lakini sisi tuna Mungu tunayemwabudu. Jina lake tutaenda kupata kwenye kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 13. Nitaanza kusoma. Musa akamwambia Mungu, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, nitawaambia nini? Hapa hii inaelezea Musa alipoenda kuwaokoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, kwa sababu wana wa Israeli walipokuwa kwenye nchi ya utumwa waliteseka sana, walibebeshwa mizigo, walifanya kazi ngumu, wakamlilia Mungu wakasema, Mungu tunaomba utuokoe. Mungu akasikia kilio chao akamtuma Musa. Musa alikuwa akichunga kondoo katika jangwa, akaona kijitu kimewaka moto, kichaka kimewaka moto, akakifuata. Mungu akamwambia, vua viatu vyako, hapa ni sehemu patakatifu. Akavua viatu vyake. Mungu akamwambia, ninakutuma, nenda ukawaokoe Waisraeli katika nchi ya utumwa. Musa akamuuliza Mungu, nitaambia Mungu aliyenituma jina lake nani? Mungu akamwambia Musa, mimi, katika mstari wa 14, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kwa hiyo jina la Mungu wetu tutapata katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 14. Jina lake ni Niko ambaye niko. Maana yake Mungu wa milele, hana mwisho na anaishi milele. Hata ukiwa na shida usizani uko peke yako, Mungu anakuwa pamoja nawe wakati wote. Asante.
Tumpongeze anko.
Watoto na Dream FM.
Anko Ngoto, bado tu muda hujafika. Nikionyesha ile nikifanya hivi mnasitisha kidogo, kuna jingo inapiga, ikimaliza mnapanda tena, sawa?
Mtakeni Bwana, utafuteni uso wake, yeye yu karibu nasi, kamwe hatotuacha. Mtakeni Bwana, utafuteni uso wake, yeye yu karibu nasi, kamwe hatotuacha. Mtakeni Bwana, utafuteni uso wake, yeye yu karibu nasi, kamwe hatotuacha.
Amesema niite, nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu usiyoyajua. Amesema niite, nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu usiyoyajua. Haijalishi waona giza, yeye ni nuru. Haijalishi mbele hujui, yeye ni njia. Maswali mengi moyoni mwako, Yesu ni jibu. Magonjwa mengi yamekuzidi, yeye tabibu wa kweli. Aliyafuta machozi ya yatima, aliyafuta machozi ya wajane. Hata kwako leo atayafuta machozi yako, hata kwako leo atayajibu maswali yako. Kwa maana,
Kwa maana kumcha Bwana ni hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema.
kwa maana, kwa maana,
Kwa maana kumcha Bwana ni hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema.
kwa maana, twende mbele, mbele, tusirudi nyuma,
Twende mbele, tusirudi nyuma, tutafute uso wake, yeye yu karibu nasi, kamwe hatotuacha.
twende mbele, mbele,
Twende mbele, tusirudi nyuma,